بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، باب الأمر بأداء الأمانة. قال الله تعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. Mlango unazungumzia umuhimu wa mtu anapoaminiwa kuifikisha amana ya watu. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, hakika Allah jalla jalaluhu anakuamrisheni muifikishe amana kwa wahusika wake. Wa qala ta'ala, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ard, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika sisi tuliipeleka amana katika mbingu na ardhi. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha wal jibala faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Anasema Sheikh, al-amanatu kullu ma yu'manu au yu'tamanu alayhi min amrin wa nahyin wa shanin min dinin wa dunya. Hapa kwenye aya hii ni kila kile ambacho mtu anakabidhiwa kama ni amana, ikiwa ni kuamrisha mema, yani majukumu ya kuamrisha mema au kataza maovu, au jambo lolote katika masala ya dini au katika masala ya dunia. Kwa hiyo anasema hakika sisi tuliipeleka amana katika mbingu na ardhi na majabali fa abaina an yahmilnaha, vikakataa vote, wa ashfaqna minha, vikaogopa na kuona kuwa hili ni jukumu kubwa sana. Wa hamala al-insan, mwanadamu yeye alilipokea, innahu kana dhaluman jahula, lakini kwa bahati mbaya mwanadamu amekuwa yeye ni dhalimu kwelikweli na ni mtu mwenye kukosa shukurani na kutimiza na kutekeleza majukumu ya amana. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ayatul munafiqi thalath. Na katika hadithi aliyopokea Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya au dalili au alama za mnafiki ni tatu. Na tunaambiwa hivi maksudi ili tutahadhar, na kila mmoja ajipime nafsi yake, akiona chochote katika haya anacho, basi akimbilie kukiacha haraka sana. Idha haddatha kadhaba, la mwanzo akihadithia au akizungumza basi hutia uongo. Wa idha waada akhlafa, na akitoa ahadi anaenda kinyume. Wa idha tumina khana, na akiaminiwa kwenye jambo, hata kama ni kwenye maneno ya siri au akiaminiwa kwenye pesa au kwenye mambo mengineyo au kuchunga mali ya watu, khana, anafanya khiana. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, na hadithi hii ni muttafaqun alayhi, wa in sama wa salla wa za'ama annahu muslim. Ameongeza Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno haya akasema, hata kama mtu huyo atafunga, ataswali na atadai kuwa yeye ni Muislamu. Allah tuhifadhi. Yani hii inaonyesha wazi kabisa kuwa mtu asihurike akahadaika na kuwa yeye anaswali, anafunga, anafanya hili na lile, lakini akawa tabia kama hizi au alama kama hizi anadharau. Unaweza kumkuta Muislamu lakini haogopi kusema uongo. Wakati kusema uongo ni jambo kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatwa kuulizwa mara moja, ayakunu almu'minu jabana, je, mu'min inawezekana akawa yeye ni mwoga? Akasema naam. Ayakunu almu'minu, vile vile akaulizwa, je, mu'min bali ya woga anaweza akawa na kitu kingine cha pili, ayakunu almu'minu jabana, akasema la. Ayakunu almu'minu bakhilan, je, mu'min inawezekana akawa ni bakhil? Akasema naam. Lakini alipoulizwa ayakunu almu'minu kadhaban, je, mu'min anaweza akawa muongo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la, kuonesha kuwa imani na uongo ni vitu ambavyo havikubaliani kabisa kabisa. Kwa hiyo tuwalee watoto wetu na tuzilee nafsi zetu kujiepusha suala zima la kusema uongo au kutoa ahadi ukaenda kinyume au kuaminiwa ukafanya khiana. Watu wengine wanatokezea pengine mtu kwa sababu ya kuwa anataka kupumzika kulala, au pengine kwa sababu ya kuwa mtu fulani hataki kuonana naye, anawafundisha watoto kusema uongo, akija mwambie ni sipo. Sasa si uzuri kutumia vitu hivyo, bali haifai, ni haramu kwa Muislamu kutumia uongo kama ni kichaka cha jambo lake ambalo analitaka kulipitisha. Alitakiwa Muislamu amlee mwanawe, amwambie sasa usiniamshe. Akija mtu mwambie nimepumzika, nimelala, aje time fulani.
Basi utakuwa umesema kweli na yule mtoto kaleleka katika kusema kweli. Lakini unapomsemesha mtoto uongo na kumfundisha uongo, maana yake wewe ndio unamuelimisha hasa kuwa ajifunze awe muongo kama wewe. Kwa kweli hii si tabia nzuri hata kidogo. Muislamu anapaswa kuwa atahadhar na tabia kama hizi. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la kheri, atujalie tukamate sifa za waumini, tuwe wa kweli, tuwe waaminifu na tuwe ni watu ambao tuliokuwa tunatumiza ahadi. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana wa zidna ilma birahmatika ya arhamar rahimin. واغفر لمشايخنا من علمنا وتعلم منا، واغفر لآبائنا وأجدادنا وأمهاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.